And I want us to study something ambayo kuna vitu mbili ambavyo mara nyingi vinatatiza maisha ya Wakristo in a certain capacity. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo ni viwili ambavyo tunaishi navyo na ni two of opposing forces, ni nguvu mbili ambazo zinapingana mara nyingi. Na kwa sababu ya upinzani ambao ulioko, so many times we have an issue kama watoto wa Mungu ama kama Wakristo kwa sababu ya hizi vitu mbili ama these two realities ambazo tunaishi nazo kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. I want us to talk about circumstances and faith. Two things. Circumstances and faith. I tried to get a translation in Swahili. Na naweza tuambia the meaning of the word circumstance. Circumstance. I'm trying to get the meaning of the word circumstance. Eh? Hali. Yes. Circumstance ni hali ambayo mtu anaipitia. Na so many times our circumstances oppose faith. Bwana Yesu asifiwe. Faith and circumstances ni vitu mbili ambazo they are two realities ambazo tunaishi nazo na ni vitu mbili ambazo zina exist lakini zinapingana. Bwana Yesu asifiwe. They do not work together. Ni vitu ambazo kwa maisha you cannot avoid circumstances and there are times that you cannot avoid faith. The reason you cannot avoid faith ni kwa sababu even the Bible says that without faith you cannot do what? You cannot please God. So as a Christian it is a demand ama ni sheria kuishi na imani ama kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. So as a child of God, kama mtoto wa Mungu ama kama Mkristo, faith ni kitu ambacho lazima kiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini realities of life ina to introduce to something else called circumstances. Circumstances ni vitu ambavyo tunavipitia. Circumstance inamaanisha a fact or condition connected with or relevant to an event or action. Circumstance is a fact or a condition connected with or relevant to an event or action. Circumstance ama hali ni a fact. Fact ni ukweli. True? The word fact means ukweli. Ni ukweli ama ni hali ambayo imeunganika na kitu ambacho kinaonekana, either ni hali ama jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. And then because we now get the point or we understand the word circumstance, we need to ask ourselves, what is faith? So what is faith? Tumesema you cannot please God unless you have faith. Hauwezi ukamfurahisha Mungu kama hauna imani. So what is faith? Kama Mkristo, what is faith? Imani ni nini? Faith. Eh? Faith. Faith is to believe in something you have not seen. Someone else, faith. Eh? Imani. Kukuwa na uhakika ya kitu ambacho haujakiona bado. So basically faith is believing in something that you do not see. Si ndio? Let us see the translation of the word faith. Faith, according to the English dictionary, complete trust or confidence in someone or something. Underline the word complete. According to the dictionary, imani ni sasa Kiswahili nirudie in English, complete trust or confidence in someone or something. So now we have a problem in Swahili kwa sababu imani ni faith na trust ni kuamini. Kiswahili ni ngumu. Imani inamaanisha faith, alafu trust inamaanisha kuamini. So if I translate this in Swahili, itani complicate. Kukuwa na imani kamili, of which inaturudisha bado kwa the word imani. So imani ni kukuwa na imani ama confidence. Confidence ni ushujaa kwa kitu ama mtu. Alafu hii ushujaa ama hii imani sio nusu, ni complete. Sawa sawa. So when it comes to faith, sio kitu ya kugawanisha katikati. Unasema naamini kidogo na siamini kidogo. Sijui kama naeleweka hapo. Yaani faith haikuwagi na in between. Unajua hauwezi sema naamini Pastor Gabi mguu moja ndani, mguu ingine nje. Faith does not work like that. If you trust in someone ama if you believe in someone, then it should be complete. Inamaanisha imani yako lazima iwe kwa hiyo kitu ama kwa huyo mtu kikamilifu, kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So now, circumstance, on the other hand, this is where I want us to get something. Circumstance tumesema is a fact or a condition connected or relevant to an event or action. It is a fact. Underline the word fact. Fact kwa Kiswahili tutatranslate aje the word fact? Mtu akikwambia I have facts, niko na ukweli. Manake fact ni evidence, ni kitu unaona. Sawa? Lakini faith on the other hand, according to the English dictionary, is to put your trust completely in someone or something. That is the English dictionary. Hatujaenda kwa the biblical translation of the word faith. Nataka tuelewane hapo. Sawa? Hatujaenda kwa the biblical translation of the word faith. Hapa bado tuko kwa the English translation of the word faith. So faith is completely trusting someone or something. Ama putting your confidence in someone or something. Circumstance is a fact connected to an event or something that is happening. Sijui kama tunaelewa, tumepata something out of these two translations. Circumstance is a fact or condition connected with a relevant, connected or relevant to an event or action. It is a fact or a condition. A fact or a condition. Fact ni ukweli ambao unaonekana ama ni hali ambayo inaonekana ambayo imeunganika kwa jambo fulani. So now, if we want to put these things together, automatically from the English dictionary, these two things do not connect. Tukienda na the definitions. Kwa sababu circumstance inasema it is a fact or a condition. Conditions ni vitu unaona kila siku. Condition of the atmosphere tunaona, it is cold. True? It is cold. It is facts that it is cold. Hata nikijaribu kukwambia kuna joto, lakini kweli inabaki kuna baridi nje. Sawa sawa. And then faith is putting your trust completely in something or someone. So for example, facts say it is cold. But because you trust me, nakwambia you don't have to carry a sweater kwa sababu I feel hot. Do we get the contradiction? So, mimi nimekuambia Jose, wewe usibebe sweta kwa sababu mi nasikia joto. Wewe unaniamini. Lakini ukitoka nje unakutana na reality. Kuna baridi. So what do you do in such a situation? Ndio maana nimesema circumstance and faith zinakuwaga two opposing forces. They don't work together most of the times. Kwa sababu nikikwambia usitoke na sweta, Pastor Gabi, you trust me. Na tumesema trust is putting complete, faith is putting complete trust in someone or something. So there is no in between. Hakuna kusema labda apostle ananidanganya, lakini unaniamini 100%. So mimi nikikwambia toka bila sweta, kama unaniamini utatoka bila sweta. Lakini wakati unatoka nje unakutana na facts. Tumesema circumstance ni facts or a condition. Hii nayo you cannot change it. It is facts. Bwana Yesu asifiwe. So what does the Bible say about faith? What is faith according to the Bible? The book of Hebrews chapter 11 verse 1. What does the Bible say about faith? Biblia inasema nini ama inaongelea nini kuhusiana na imani? Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen. Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. So the reason I am saying that faith and circumstance do not work together, number one, according to the Bible, faith is the substance of things hoped for. So we are not talking about the now. We are talking about the future. Faith is not about now. It is about tomorrow, according to the Bible. It is the substance. The substance inamaanisha ni uhakika. Sawa? Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. How do you have expectation for something that is coming? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaenda kazini kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30 wanafanya kazi na hawajapewa pesa. Lakini yuko na uhakika by tarehe 5 atapewa pesa yake. That is like an act of faith. So wewe unafanya kazi, lakini at the back of your mind unajua by the time tufike tarehe 5 nitakuwa na pesa yangu. Kwa sababu ninafanya kazi hoping for something that is coming. That is part one of the translation according to the Bible. Part two of the translation says, ni bayana ya mambo yaonekanayo. Ni bayana ya mambo yaonekanayo. The evidence of things yet ama not seen. Underline the word evidence. Underline the word evidence. Evidence sema bayana ya mambo yaonekanayo. Turudi kwa definition of circumstance. Ni facts or condition connected to something that is happening, si ndio? So now circumstance is facts of things that you can see. Sawa sawa. A circumstance sio kitu you're hoping for. It is something that is happening now. Sawa sawa. Lakini faith, according to the Bible, Anakuja na kuambia forget about the circumstance. Why? Kwa sababu anasema faith is the evidence of things not seen. So circumstance says circumstance is the evidence of things seen. But faith is the opposite of it. Inasema it is the evidence of things not seen. Circumstance, hali, ni ukweli wa kile ambacho unakiona. Lakini imani inasema imani ni bayana ya mambo yaonekanayo. So, for example, I don't have money in my pocket. Evidence and truth of my circumstance is I am broke. True? Fact is I am broke. So my circumstance is the fact. So I do not deny the fact that I am broke. Nikisema I am broke inamaanisha kuna vitu I cannot get. For example, I cannot buy food. But faith says it is evidence of things yet seen. So in my broke condition, in my broke circumstance, I can see myself having dinner. You think it's making sense? Me being broke is facts. I cannot change it right now. It is fact. It is my circumstance at the moment. Lakini faith inasema it is an evidence of something you have not seen. Tukienda kwa logical terms, kisheria, an evidence is something you can see. There is no evidence that cannot be seen. Hauwezi enda kotini useme naenda kushtaki Mama Ann kwa sababu Mama Ann aliniibia 200 na I do not have the evidence to prove my word. Niseme ninakuja kwa sababu faith is evidence of things not seen. Koti itaniambia hiyo peleka huko. Lakini sisi tunataka evidence ya transaction. Nikitoa M-Pesa message niko na evidence ya kusema nilimkopesha 200, kwa hivyo namdai 200. I have evidence. It is something you can see. So there is a contradiction when the Bible says it is evidence of things not seen. Because an evidence is something you have to see. But faith is beyond what you can see. So having the evidence ina connect the second definition to the first definition. So many people don't understand this ni two different definitions but are connected. Definition number 1 inasema nini ya faith? Hebrews 11:1 inaanza aje? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. So nimesema faith in the first definition, it is not talking about the now. It is talking about the future. Inasema kuwa na hakika, you are sure of something to come. Alafu ya pili chini yake anasema nini tena? It is evidence to things not seen. Tumesema evidence is something you see, but the Bible says it is evidence of something that you cannot see. To mean, nilielewa hapa mwanzo kukuwa na uhakika wa mambo yanayokuja. So now because niko na uhakika wa kile kinakuja, do I have evidence or not? You're not getting me. Kama niko na uhakika wa kitu kenye kinakuja, nilipatiana mfano ya mshahara. Niko na uhakika tarehe 5 nitalipwa mshahara. Niko na uhakika. Uhakika inamaanisha hata unipandishe unishukishe, hauta change mind yangu. Najua tarehe 5 payslip yangu itaingia. So saizi I am broke, but I am making plans for tarehe 5. Do I have evidence or not? Inamaanisha I am working on something I am sure of. Kuna mtu amenielewa mpaka hapo ama nimewachanganya bado? I am trying to bring these two words together. Kuwa na bayana Ama kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo niyaonayo. So, wakati unaingia kazini tarehe 20, inamaanisha you have the evidence in your heart that I am working, I am putting my energy kwa hii kazi, nikijua kwamba tarehe 5 nitapata mshahara yangu. The reason ninasema nitapata mshahara yangu ni kwa sababu niko na uhakika ya makubaliano yenye tuko nayo na kampuni. Kuna uhakika yenye niko nayo ya pesa yangu itatoka tarehe 5. True? So now nikienda kwa mtu wa duka, nimwambie mtu wa duka nipatie unga 2 na sukari, tarehe 5 nitakupatia pesa yako. I am working na proof that I am certain tarehe 5 pesa yako nitakupatia kwa sababu najua tarehe 5 nitapata pesa. So now nikisema circumstance and faith do not work together, am I lying? Circumstance says I am broke, but faith says I have money by tarehe 5. Is it making sense? Circumstance says I don't have any money right now, but faith says I have money on the 5th. Sijaiona 5th haijafika, but I am sure tarehe 5 kuna pesa niko nayo. So I am making plans as I am broke, knowing by 5th zitakuwa accomplished. Bwana Yesu asifiwe. So the problem that we have most of the times as the children of God is that we want to walk with our circumstances, accept circumstance, and still walk with faith. Yet, hizi vitu mbili ni two opposing forces. Moja na kuvuruta huku, ingine na kuvuruta huku. So ni wewe uchague gani unatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. The reason we have problems in the body of Christ and the reason some sermons do not make sense to so many Christians ni kwa sababu we walk with our circumstances and not with faith. Let us go to the Bible. The book of Exodus chapter 3, verse 8 and verse 9.
Amen.
If I was reading this scripture, I would interchange the verses for more clarity. Ebu jaribu kuinterchange the verse alafu uone kama it will make a little bit sense. Anza na verse 9 alafu verse 8. Verse 9 inasema, basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia. Kwa hivyo, alafu nimeona mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Alafu verse 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi hiyo ambayo mko, hata nchi njema. Kisha pana nchi ambayo ijao maziwa na asali. Ukisoma in reverse, does it make more sense? In reverse inaanza verse 9, inasema Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. We are talking about faith. Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Baada ya kusikia kilio cha wana wa Israeli, akawaambia sasa nimeshuka. Verse 8. Ili niwaokoe kutoka kwa mikono ya Wamisri, niwatoe hapa, niwapeleke. Is it talking about now or later? It is talking about later. Si ndio? So, in the now, God is talking about later. Anasema, I have seen your cry now. Verse 9. Mungu akaona machozi ya Waisraeli. Hakuiona in the future. He saw it happening now. So it means the circumstance at which wana wa Israeli walikuwa ndani, they were in tears. That was their current situation. That was the fact. True? Lakini in the midst of their circumstance, there is something ya imani yenye Mungu analeta kuambia kwamba hata kama mnalia saa hizi, you are still crying.
Lakini kuna mahali nimewatayarishia ambayo if you accept to walk with me, you will get to that place. And that is what God does with us each and every day. I am in my situation. Kuna mtu akakuja akaniuliza some time back, why is it that sometimes I come to church and I go back home the same way? Why do I come sick and I go back sick? Why do I come nikiwa na matatizo nyumbani, when I go back home after service, napata hizo matatizo bado ziko ndani? Pitie. How many times do you leave the church na everything is solved? Hello. Mara ngapi tunatokaga church ka kila kitu ishasotiwa, Mungu amesort. Wewe ulikam church bill, ulikam church uliacha hujalipa hao, alafu by the time ufike home unapata miraculously nyumba ililipwa. Does it happen? So kuna watu wanakujaga church wakiexpect God will do it there and then. I am not taking the fact that God can do it that time. It can still happen. Do not misquote me. It can still happen. I have seen people come to church wakiwa wagonjwa, by the time they leave, they are okay. But there are circumstances that cannot be dealt with immediately. Do we agree to that fact? Kuna vitu you cannot sort immediately. Something has to happen for it to change. So Mungu anawaambia wana wa Israeli, nimeona machozi yenu. The point is, I have already seen. I know the circumstance that you're in. So what gives me pleasure once I leave the presence of God is the fact that God knows where I am. I don't know if I'm making sense. Kitu ambacho kinanipatia tumaini wakati nimeingia kwa nyumba ya Mungu na machozi, nimemlilia Mungu, lakini by the time I leave this place, ninakuwa na conviction in my heart that God knows where I am. When he knows where I am, inamaanisha he's working on a way out. Because that is the same thing enye Mungu anawaambia wana wa Israeli. I have seen your tears and see, I am taking you somewhere ambayo ndakuwa nimewatayarishia. It might not happen immediately as we are speaking, but there is something in place for your escape. Bwana Yesu asifiwe. Lakini now there is a problem because most of these people do not make it to the promised land. Last Sunday nikahubiri nikasema watu ambao wameingia Kanani sio wale wenye walitoka Misri. It is a different generation that goes into Egypt. Why? Yet hawa ndio wenye Mungu amekuja akawaambia, nimeona machozi yenu, nimeona shida zenu zenye Wamisri wanawapitisha, na ninataka niwapeleke katika mji ambao ni wenu, mji ambao unatoka asali na maziwa. It is a good place. Bwana Yesu asifiwe. But why do they not make it to that place? Hebrews chapter 3 verse 19. Hebrews 3:19. Basi twaona hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. So the problem was not what God said. The problem was that they did not have faith. Tukirudi back to what God said, nimesema God was speaking about the future. Faith, tumesema what is faith? Faith is the substance of things hoped for. Ni kuwa na uhakika wa vitu ambavyo vinakuja. Lakini if we go back to the children of Israel, the problem they had, Biblia inasema the reason hawakuingia Kanani ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa nini walikuwa na shida ya kutokuamini? Circumstance. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, if you read the Bible, wanafika bahari ya Shamu, si Mungu ameshawakomboa huku, ameshawatoa Misri. Mungu ashafanya the first step, wametoka Misri.
But wakati wanafika kwa bahari ya Shamu, they do not remember that God said atatupeleka katika mji wa asali na maziwa. They forget the promises of God, they focus on the current situation. That was the problem with the children of Israel. Ukisoma throughout their story, kila time walikuwa wanapatana na challenge, walikuwa wanaogopa hiyo challenge, hawakuwa wanakumbuka Mungu alisema. Na hivyo ndo Wakristo wengi tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. That is how so many Christians survive. We blame God for not giving us what he said, but yet most of the times we walk by our circumstances and not by what God said. Saizi shida ikitokea, ni rahisi Mkristo kuacha kufuata Mungu kwa sababu ya hiyo current situation. For example, someone is sick. Ukiwa mgonjwa, it is easy mtu kubaki nyumbani akupigie simu aseme, "Pastor, sikuweza kuja kanisani kwa sababu I was sick." Your excuse is valid. We do not take anything from it. But do you have the strength to go to the hospital? Hello? Uko na nguvu ya kwenda hospitali? Hospitali unaenda kutafuta nini? Eh? Unaenda kutafuta matibabu. So hata ukuwe mgonjwa, utajikaza uende hospitali kwa sababu unajua hospitali utapewa dawa na matibabu. But why don't you come to church? What does God say about sickness? Kwa kupigwa kwake tumepona. So, does God have healing or not? So, nikikam church, am I coming to the healer? Lakini the problem is you don't see God as a healer when you're sick. You see the sickness. And because you see the sickness, you search for your own solution. You go to the hospital. What you do not understand is Mungu amepatia daktari ujuzi wa kukupatia dawa, lakini sio dawa inakuponya, ni Mungu anakuponya. But circumstance says go to the hospital. Faith says go to church, go to the healer direct. But circumstance says enda hosi. So now when I am sick, I have the energy. Hata nikuwe mgonjwa aje, niambie mtu anisaidie nipeleke hospitali. Mtu atakupeleka hospitali. Lakini how many times ulikuwa hospitali ukapatiwa madawa, utasema madawa zinanishinda nguvu, siwezi kuja kanisani, tuonane next week. Bwana Yesu asifiwe. And yet in that situation you still pray Mungu akuponye. That's the contrast. Bwana Yesu asifiwe. I don't know if I'm making sense. So, does it mean that we walk by faith ama we walk with our circumstance? Faith. Most of the decisions we make in our lives as Christians are based on our circumstances, the fact of what we see, and not by the faith we have in God. That is the truth. Ni watu wachache sana watasema wanafanyaga vitu kwa imani. Wakati tunaangalia, when we analyze our life, it is easy kuambia mtu I walk with faith. But the actions of your life speak kama unatembea na imani ama unatembea na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. You have your own business. Unajua kuna masaa, hii ndio masaa ya kazi. Circumstance says I need the money. True? Circumstance says I need the money. I need my business open for these hours kwa sababu I know I will get clients. True? That is circumstance. Circumstance imekupatia timeline. Inasema cha tutumie jioni. Jioni ndiyo masaa ya client. Watu wametoka kazini, wanakuja, wateja ni wengi. Hiyo masaa. Circumstance. It is evident. Ukiangalia analysis, Inakusupport. Inasema hii ndio masaa ya rush hour. Si ndio? So I am more likely to have money during these hours. Alafu Mungu anasema hizo masaa nipatie a few of it ukuje church. Which one do we choose? Because faith says, if I go to church, I will miss the money. But God says he will bless the work of my hands. He will still bless me. But the blessing I am hoping, sio saizi. Kwa hii rush hour, I will miss it. But faith says, I am giving you something more. But kwa sababu sioni, circumstance always wins. Because circumstance says, I will have a client at this time. But faith says, lose it, get it later. So what we do is that we go with our circumstance. Circumstance itakwambia, ningependa nikuje church, lakini hata wewe unajua economy vile iko. Facts. Hii economy ya Ruto unaona tu hata vyenyewe pia inatupeleka. Hii ndio masaa ya kazi. Tusipopambana saa hii, sijui kutaenda aje. Facts. You are true. You are very right. But it is circumstance. Circumstance will always oppose what God said. One thing about God is his promises never change. They are still there. But circumstance inakujaga inakuonyesha kenye Mungu alisema iko mbali. Wacha tu deal na saa hii kwanza, tujishughulikie kwanza, alafu tutaachia Mungu kesho. I don't know if I'm making sense. That is what circumstance says. Circumstance tells you you can help God. That is what circumstance tells you. Circumstance inakwambia saidia Mungu kwanza, alafu hiyo part ingine achia Mungu. Mnajua kwa nini nasema hivyo? Kama mjaelewa mbona nasema hivyo. Circumstance says pitie. Sahii niko na kope. Niko na kadili. Nimepigiwa simu nimeambiwa kuna 2,000 mahali, sure bet. Alafu saa hiyo hiyo kuna service. Mungu hata wewe unaelewa nahitaji 2,000. So tufanye hivi, unaona service ndaenda next week. Kwa leo tusaidiane. Wacha ni deal na hii kwanza yenye naona, huko kwingine tutapatana huko mbele. So I will apply my faith ya kukuja kanisani next week. Lakini saa hii yenye naona hivi sure bet, hata Mungu unaelewa. Mara ngapi tunaambiaga Mungu anaelewa? Hata Mungu pia wewe unaelewa. Mungu si mjinga. Mungu si mjinga kuletea 2,000, dili ya 2,000 saa hii, hii masaa. Hata Mungu si mjinga. Circumstance and faith. Hizi vitu mbili hazipatanagi. Bwana Yesu asifiwe. So most of us do not walk by faith. We walk by what we see. And the Bible says the reason wana wa Israeli hawakuingia Kanani ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Because every time something happened, they looked at what was happening, forgetting what God said. Bwana Yesu asifiwe. Wamekosa maji, wanasahau Mungu alisema, nitawatoa Misri, niwafikishe Kanani. Whatever happens hapa katikati is not your responsibility. It is my responsibility. Mungu anakwambia, mimi nimekwambia ndakutoa hapa, nikufikishe hapa. Lakini hapa katikati unaanza kupatia Mungu options. God was not stupid kuambia ninawatoa hapa Misri na nitawafikisha Kanani. God knew every stop ya hiyo safari. Alikuwa anajua kila stage ya hiyo safari. He knew these people needed to eat. He knew these people need water.
Lakini what do the Israelites do? Kwa sababu ya kutokuamini kenye Mungu alisema, they had a need to remind God. Do we do that or we don't do that? So wengi tunasema tunatembea kwa imani. Kwa imani ni kusema Mungu alisema atanitoa hapa point A anifikishe point B. Whatever happens in between is not my responsibility. It is the responsibility of God. Lakini the Israelites walikuwa wakifika kwa bahari ya Shamu, wanaenda ambia Musa, si unaona huku Misri kulikuwa na makaburi. So wao issue yao hata si kusurvive, ni kaburi. Huku Misri kulikuwa na makaburi yenye tungezikwa. Wewe unataka tukuje tukufie hapa? Mungu anaangalia anashindwa. Sasa hawa watu, mimi ndo nimewaambia mpite hapa. Kumbuka Musa alikuwa anajua barabara ingine, alikuwa anajua a different route. Sawa? Kwa sababu Musa hakuwaga anakaa Egypt. Do you know that? Mungu alikuwa anamtuma, anaenda anaambiana kenye anaambiana, anatoka anarudi jangwani. Hiyo ndio ilikuwa lifestyle ya Musa. Hakuwa anakaaga Egypt. Angekuwa anakaa Egypt wangemuua. Alikuwa anaenda kusema kenye Mungu amesema, anatoka. So alikuwa anajua route. This is the same guy 40 years ago alitorokaga huku akaenda kwenye alienda. Mungu akakutana naye akamwambia rudi. Alirudi aje Misri? Si alikuwa anajua njia. Lakini Mungu anafika katikati anamwambia usipite hii njia, pitia huku. Juu aende kupatana na bahari ya Shamu. Haikuwa plani ya Musa, ilikuwa plani ya Mungu. Mungu ndo aliwaambia usipite hapa, piteni huku. Because God had a plan to kill the Egyptians. Ndio maana after wametoka Misri, Mungu akasema, akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. The same God who allowed Pharaoh to let the people go comes back to Pharaoh. Alafu anamkumbusha, we pia wewe unaacha aje hawa watu waende. So the children of Israel do not know the plan of God, and that is how we walk with God. Sometimes God will not tell you his whole plan. So many times Mungu anakwambia, I will bless you, but you don't know how he plans to bless you. Maybe he has to hurt you for you to be blessed. God says, I will honor you, but you don't know how God wants to honor you. How can you be honored unless you are ashamed? You missed it. Mtu anakuheshimishaga aje kama hujaibika? There is no honor unless there's shame. So when you're going through shame, unasahau Mungu alisema, I will honor you. Unaweza kuambia Mungu, sasa hizi ni gani? Hatukukubaliana hivi. But God told you the end. He did not tell you the process. Bwana Yesu asifiwe. The plan of God was to kill the Egyptians. Lakini wao wanafika hapa katikati, they don't trust in the plan of God. Wanaanza kucomplainia Mungu. Pia we Mungu uko fair. Ona kwenye umetuleta, mbele kuna bahari, huku na huku ni milima, si hatujui mambo ya kupanda milima. Umekuja kutuuia hapa. Kwani hakukuwa na makaburi huko? Sijui nini nini. God looks at these people and is like, okay, what's wrong with these people? Bwana Yesu asifiwe. Circumstance and faith. Most of the times tunakosa kufikia baraka ambazo Mungu amezipanga kwa sababu ya maisha yetu, kwa sababu we are focused on our circumstances. We forget the promises of God in our life. Bwana Yesu asifiwe. I would go very deep into it, but I think next week nitakupatia maandiko. So many of us, the Bible says, the just shall walk by faith and not by sight. Lakini swali nataka nikuache nayo leo, do you walk by faith ama you walk by sight? Eh? Do you walk by faith ama do you walk by sight? Hiyo ni swali after all we've analyzed. Today was just the introduction. After what we've analyzed, swali ambayo unafaa ujiulize wewe mwenyewe, do I walk by faith ama do I walk by sight? The decisions you make, the way you walk with God, Do you walk with God based on his promises in your life zenye you have not yet seen, ama you walk with God based on the circumstances and the things that are happening in your life because they are factual? Bwana Yesu asifiwe. So next week on Sunday, we will dig in into walking by faith. Tuone if we actually walk by faith ama tunakuwa tunajipima. Yeah? Tunakuwa tunajifariji, tunatembea na imani. But let me tell you something, 95% of Christians do not walk by faith. So wewe ujiulize uko kwa hiyo 5% ama kwa hiyo 95%. But most Christians do not walk by faith. Most of us walk by sight. Tunatembeaga na kile kenye tunaona because it is factual. Na ndio maana nilianza kwa kupatiana the facts ama the definition of both circumstance and faith. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo swali ujijibu through the week, alafu on Sunday we will continue from there. God bless you. Amen.